Mbona simu nyingi nini?
Kuna jambo hapa alipo sawa.
Jambo gani hilo?
Nimemshuhudia Faisal kwa macho yangu akielekea chooni kuoga. Na anavyoonekana yupo timamu na hana tatizo hata kidogo. Mzima kabisa.
Usinifanye mimi mtoto mdogo. Dawa nilizozifanya kwa Faisali, hata angekuwa na uchawi wa namna gani, singeweza kutoka kwenye mtego. Na nikishirikiana na wakurunga, watu wa zamani wameanza uchawi kabla yangu mimi. Eti saa hizi uniambie kwamba eti katoka ni mzima, haiwezekani hicho kitu.
Yaani ningekuwa nimehadisiwa ningesema kweli na sina uhakika, ila nimemshuhudia kwa macho yangu hivi.
Ume Faisali mwenyewe umemuona
Ila hii nina uhakika asilimia zote, kwa sababu nimemshuhudia.
wewe?
Mimi nakwambiaga wa mdogo,
Sasa imewezekana vipi?
wewe dawa zako mabonye, yaani wewe mambo yako mabonye mabonye.
Dawa zangu mimi sio mabonye, dawa zangu mimi ni original, na dawa zangu mimi nimeshirikiana na watu wakubwa ambao hawajawahi kushindwa kitu. Sasa unanitia wasiwasi unaposema eti umemuona Faisali kwa macho yako.
Mimi nimeshakupa ukweli, ndio huo. Mwamba chuma kizima kinadunda. Wewe endelea na dawa zako. Huyo ataendelea kubaki hapa kila siku utakuwa naye. Maana wewe ndio umembakiza. Hizo na hayo mambo unayofanya, naona kabisa hakuna dalili za kutoka huyo.
Inawezekana vipi? Hii inawezekana vipi? Faisali, wewe ndio Faisali, na leo ndio mwisho wa ujanja wako. Nimekudhibiti na kupeleka kuzimu, uwe kafara ya ukoo wangu. Mimi nimekuteua wewe, lazima uwe kafara. Umezunguka zunguka, lakini leo ndio kiboko yako. La mfumbile lifumbile, la mfumbile lifumbile. Leo lazima uende kwenye mlango wa tatu wa kuzimu. Mimi ndio nimesimama pande zote za dunia, zote, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, lakini hizi tatu zote ndio milango ya kuzimu. Nyota yako nimeishika, maana nisingeshika nyota yako ungenisumbua sana, ila nimekamata nyota yako. Yoneka kula nsejere naigwa kumabone ngutaguta. Nyota ya mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, na nyinyi tatu ni milango ya kuzimu. Mana bambebire kusimba bambe, mana bambembire kusimba bambe, mana bambembire kusimba bambe. Nikikitaka cha kwangu hakuna kukizuia. Umewezaje kujitokeza mbele yangu na ukaniona? Unataka nini?
Vitu vyako vyote unavyovifanya navijua. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu sana.
Ina maana unataka kuniambie kwamba wewe ndio ulikuwa unazuia mambo yangu na kuweka ukakasi, sivyo? Hey, mwana wakakula nensenjerege kumabwe nengutaguta. Ewe misiokeja kukaja nikwesendande kamperera. Se, wewe ni nani na kwa nini uzuie mambo yangu? Nilikuwa najiuliza huyu mtoto uzito kautoa wapi? Toka nazaliwa mpaka kitovu chake tunajua kilipozikwa. Kwenye ukoo wetu kilindi kambulungu kesababe ni mtoto mdogo. Nilikuwa najiuliza nguvu katoa wapi? Kumbe ni wewe kiserenge kipempepe. Kitoto kidogo umebeba uzito wa kilo ndani mwako. Sasa huu mziki ulioingia mama, mziki wa Firauni, hey, umeingia mziki mzito ambao utashindwa kubeba leo na kufyu.
Kama ulishindwa kuniona siku zote hizo na kuniua, utaweza kuniua leo?
Wewe nilishindwa kukuona, ulijificha kwenye kizingiti chena cha mpapai, mti ambao ni kisukumu najidondosha. Leo kwa kumejitokeza mbele yangu ni vizuri. Mbaya sana kupigana vita na mtu usiyemjua, ila ukimjua unaipigana naye vita ni rahisi sana kumdhibiti. Sasa nimekujua. Leo kichomoka nitakuwa mimi soka kuna ntenjenegwa kumawe mlisi wa walisi wa uchawi toka kwenye ukoo wetu. Nitakuwa sio mimi na leo na kunyosha. Misioka yako kaja. Unakaza sio? Wewe ni nani? Makalio yangu, makalio yangu haya.
Ninakuonya kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Ukisubutu tena kumfuatilia Faisal, kitakukuta kama kilichomkuta bibi yako.
Kwa hiyo wewe ndio uliyemuua bibi yangu?
Ah, mama.
Oh.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Salama tu hapa.
Nzuri, karibu ndani.
Ah, asante mamangu, nashukuru. Nimekuja kujua tu hali ya ndugu yangu, sijui anaendeleaje.
Ah, ndugu yako anaendelea salama.
Ah, hajambo kabisa.
Hajambo kabisa.
Kweli?
Na Jumatatu anaweza akaanza kazi.
Basi sawa, naweza sijui kwenda kumuona.
Amepumzika. Naona kama utamsumbua. Si mtaonana kesho kazini.
Kweli mama yangu, haina shida. Sawa, mimi acha niende.
Haya, karibu sana.
Ah, nashukuru mama yangu, asante.
Haya.
Haya.
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa nini kazaliwa.
Nini?
Hebu njoo. Aka. Niambie. Nini?
Nisamehe sana kakaangu. Nimekaa nimejua umuhimu ya yote uliokuwa unanielezea. Nimegundua nilikuwa nakukosea sana. Najuta. Najuta kwa yote ambayo nilikuwa nakufanyia na kukaidi. Nisamehe sana.
Nishakusamehe mdogo wangu. Toka siku ya kwanza ulinikosea. Na nilifahamu kabisa wewe bado mtoto. Najua kabisa kwamba wewe bado ni mtoto mdogo. Na mimi nilikuwa nakukataza vile, sio kama nilikuwa nakuchukia, nilikuwa nataka dadangu ukae kwenye misingi ambayo imenyooka. Lakini wewe ni ndugu yangu, hata iweje haiwezi kubadilika hilo. Itabaki hivyo hivyo mpaka niingie kaburini kwamba wewe ni mdogo wangu. Na kama umetambua kwamba umenikosea, sisi sina budi kukusamehe. Kikubwa tu ni kwamba umejua kosa lako.
Asante sana. Asante sana kaka. Haki ya Mungu na siwezi kurudia tena.
Wewe umeamka?
Ba mdogo.
Mungu ni mkubwa. Yaani hauwezi kuamini dua niliyokuwa naifanya ili wewe uweze kuamka. Nilikuwa nakuombea usiku na mchana ili wewe uweze kuamka. Lakini kibaya zaidi ambacho nilisema ukiamka lazima nikuambie. Unajua kaka alikuwa ananitokea. Kaka yangu alikuwa ananitokea. Anasema hata kama huyo mnafanana umri au umemzidi miaka miwili mitatu, bado ni mtoto wako. Mpaka mimi ya familia ikanikabidhi niwaangalie nyie kama mkubwa, walikuwa na maana na msingi. Kiukweli nimefurahi sasa kukuona umeamka. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Hata huko kaka alikolala, naamini kabisa sasa atanyoka vizuri, atakuwa na amani. Kiukweli kuna niumiza kichwa, na hapa ninapokuambia nimetoka kwa mtaalamu kwamba nione kuna nini vipo, kama ni nguvu za giza nijue. Lakini mtaalamu ameangalia akasema michezo michezo labda ya majirani tu. Nikasema nirudi tena nijue tunafanyeje. Pole sana. Pole, pole. Nimejamba.
Mdogo. Mdogo.
Ana nini kwani?
Sijui.
Njoo ukinge.
We chota tujaza ndoo yako.
Afu mama naombea umenikaa hapa. Siwezi kabisa kulala nao kiukweli. Yaani nakwambia leo shemeji yako kilichomkuta. Kampa kaka Fei mkono kapigwa shoti. Yaani hata sijui ile shoti imetokea wapi. Nimekwambia katetemeshwa balaa. Pana.
Hiyo shoti aliyopigwa ni ya umeme au?
Ha, si afadhali ingekuwa ya umeme. Sisi nakwambia wote hatujui, tumebaki tu tunashangaa. Mkono tukatoa mkono, katetemeka, nakwambia almanusura kudondoka. Hapana. Kwa shemeji yako kupigwa shoti wewe unachekelea?
Sasa kwa wewe unafurahia shemeji yako kupigwa shoti? Ah, bwana njoo kile.
Huyu ni nani wewe?
Mimi nikajua mgeni wako
Wewe, sina mgeni mimi. Sina.
au mgeni wa shemeji yako.
Ah. Hii.
Kaanza kuwazima magari.
Kazima ita kuja kutulingishia dolidoli sisi.
Unaona mimi nakwambia
Limeazima, mimi sikufichi, kazima.
ndio anafanya kukomoa huyo. Kwa hiyo saizi kaanza kuwazima magari huyo.
Anazima magari alafu anatulingishia. Kashaita ukoo. Kidoti, Kidoti. Mtoto ana shobo huyu. Usipange dili na mwanamke. Si umeona anapotubadilika? Mwanamke sio mtu. We Kidoti. Yeye cheka alivyoshoboka. Yaani mwanamke sio mtu eti kashatubadilika Kidoti.
Hajajua kama kazima.
We Kidoti.
Jamani.
Kidoti. Kidoti.
Kazima hilo.
Kamwazima nani yule?
Kazima kanunua. Sasa hivi kafei ana hela ya kwake kabisa hii.
Eh?
Eti kanunua uongo. Basi kakopa. Atakuwa amekopa tu, hawezi kununua gari hana hela.
Mimi jamani.
Mama, gari ya kwetu, kuwa na amani kabisa. Ingieni kwenye gari. Fungua mlango, fungua mlango, fungua. Fungua. Fungua, fungua. Kaa, mama, kaa. Mama kaa. Wewe zunguka kule. Wacha na roho zao mbaya.
Itakuwa used. Sio mpya, hawezi kununua mpya.
Bahari ndiyo ilotukutanisha. Naamini ipo siku bahari hii itatukutanisha tena. Nimekumisi sana Naida wangu. Naamini huko ulipo hata wewe unanikumbuka. Ila nisitoshe kusema asante kwa kila kitu. Umebadilisha maisha yangu kwa kiwango kikubwa sana, kutoka mtu ambaye nilikuwa nikidharaulika hadi kufikia mtu ambaye naheshimika na kila mtu kwa sasa. Naamini ipo siku tutaonana, haijalishi ni siku gani, muda, wakati au mwaka gani, ila moyo wangu unaniaminisha ipo siku utarudi tena Naida wangu. Nakupenda, nakupenda sana.